Yo, mambo vipi? Nikukaribishe katika channel hii ya Eddie Salum TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salum. Na leo tutaangalia namna gani unaweza kudesign poster ya movie kwa ajili ya filamu yako. Okay, twenzetu. Okay, karibu sana. Kikawaida tunapo design poster tunatumia Adobe Photoshop. Okay, kabla ya kudesign poster yako kwanza unatakiwa uende location ukapige picha, na inategemea picha gani unahitaji uweze kuzitumia na hiyo poster yako unahitaji iwe na muonekano gani. Kwa sababu mimi poster hii kabla sijaenda location nilifikiria nataka kitu gani na kitu gani kiwepo katika poster hii. Kwa hiyo baada ya kufikiria na kujua kitu gani nahitaji, ndio nikaenda location nikatafuta wahusika wangu ambao wamecheza katika hiyo filamu na nikawaweka katika eneo kama hili, nikapiga nao picha, alafu picha ndio nimekuja kutumia. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti za kuweza kupiga picha. Unaweza ukaenda ukapiga studio alafu baadaye ukaja ukatumia. Pia unaweza kupiga location, yani vile jinsi maeneo ambayo mwenyewe unayahitaji, unahisi haya maeneo mazuri ukipiga picha yako na itakuwa nzuri, unakuja unapiga. Kwa hiyo kawaida tunakuja katika new, tunafungua new layer, alafu tunaweka A4. Kawaida poster za kawaida tunatumia tu kwa A4, lakini inategemea kama unahitaji poster ya A4 unaweka A4, kama unahitaji A2, A3, kawaida natumia A4. Tunafungua A4 ya kawaida, baadaye tunachukua picha yetu kama tunavyoiona picha yetu hii, tunaichukua tunaiweka hapa katika A4, tunaweka jinsi vile tunavyohitaji. Tukishamaliza hapo, kitu cha kwanza tunataka title. Title ya hiyo poster yako unahitaji jina. Kwanza lionekane jina. Kwa hiyo jambo la mwanzo unachukua tools yako ya kuandika jina, una click alafu unaandika hilo jina ambalo unalitaka. Haya ni maandishi makubwa, kwa hiyo tunapunguza kidogo. Alafu tunaandika hilo jina ambalo tunalihitaji. Kijiji changu. Okay. Kijiji changu kama tunavyoiona hapo. Kwa hiyo tukishamaliza hapo tunachagua color ambayo tunahitaji iweze kuonekana katika muonekano gani ya color katika muonekano huu. Unachagua fonti ambayo unahitaji iweze kuonekana. Kwa hiyo unaingia katika property, unaangalia fonti ambayo mwenyewe unahitaji uweze kutumia, fonti yoyote mwenyewe unayohitaji kutumia, una select, unaongeza size, unahitaji size gani iweze kuonekana size gani. Kwa hiyo una select, unaweka pale ambapo unahitaji mwenyewe, unaweka. Ukishamaliza hapo, kwa hiyo unaangalia wapi ionekane katika muonekano mzuri poster yako. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kuna kitu kinaitwa tuna my village. Okay, kwa ajili ya kuweka kama unataka kuweka lugha nyingine ama uhitaji kuweka mwenyewe as you wish, kama unavyohitaji mwenyewe ndio utakavyoweka. Kwa hiyo sisi poster yetu tutaipa in English, my village. Ukishaweka my village hapo, unachagua fonti ambayo unahitaji iweze kutumika. Fonti tunachagua fonti. Okay, tutumia fonti hapa, kisha tunaishusha kidogo kwa ajili iweze kukaa vizuri. Okay, unapangilia, unapunguza ukubwa, unaangalia namna gani posta yako unahitaji iwe na muonekano gani. Ndio jambo la msingi sana la kufikiria. Sorry. Okay, tutaangalia huku kidogo ili iweze kutupa muongozo. Okay, baada hapo tutaweka mabano haya.
Okay, unachagua bano ambalo mwenyewe utahisi hili ndio unahitaji kutumia, utatumia ambacho kitu ambacho mwenyewe unakihitaji. Yani cha msingi ni kuangalia ule muonekano wako wa posta yako ionekane vizuri. Kwa hiyo hapa tumeona kidogo katika kudesign posta yetu tumeipandisha kidogo ili kwa ajili ya kupata nafasi nzuri hapa chini ya kuweka hizi title. Kwa hiyo na wewe namna ya kuipandisha na kufahamisha hapa, unashika posta alafu unaipandisha kidogo. Ukisha kuipandisha baadaye kuna tools ambayo unatakiwa uitumie, ama unaweza ukatumia background, ukakliki hapa ukachukua ukafungua new layer. Ukisha kufungua new layer unachora. Ukisha kuchora unaingia hapa, kuna sehemu unachagua color, unaweka black. Ukisha kuweka black unachukua color hapa unaweka color. Ukisha kuweka color unakuja zako hapa, unaondoa selection, unaishika hii kama ilivyo, unakuja katika raba, unaingia raba, unachagua brush, unaweka kawaida, unaongeza kidogo, ama unaweza ukakliki mabano haya kwa ajili ya kuongeza, alafu unaanza kufuta hapa chini, unaanza kuifuta hii, unaifuta, unapunguza kidogo, unafuta mstari usionekane kama kuna mstari hapa. Ukishamaliza kufuta unaishusha chini mpaka hapo. Kwa ule muonekano wa hapa chini ndo tunauona na huku tumeupata katika posta yetu hii hapa ambayo tunai design kwa sasa. Unaweza ukashusha kidogo ikawa katika hali kama hiyo. Kwa jambo jingine la kuendelea hapo ni na raha ya posta ambayo umepiga ukiwa location. Raha yake kubwa, huna design kubwa kubwa, design zake ni kuweka ni title tu, jinsi ya kuzipangilia title vizuri na jinsi zikiwa ziwe na muonekano mzuri. Ya unaangalia center isizidi huku wala huku ili iwe center katikati. Ya unaweka sawa, afu unaendelea na baadhi ya title. Kwa mfano unataka majina ya crew, kwa hiyo una click hapa sehemu ambayo utakuja kuweka majina ya crew. Ukisha kukliki, kama kuna sehemu ambayo umeandika crew yako katika wadi, unaenda unachukua crew yako, una copy, unakuja zako hapa una paste. Ukisha kupaste kama unavyoona hapo jinsi inavyokuja. Kwa hiyo mwenyewe unaangalia namna gani ya kuweza kuipangilia title yako ili isiwe katika mfumo huu. Okay, title yako unapoingiza huku, unapokuja kuipaste inakaa kama hivyo. Kwa hiyo unaangalia namna gani unaweza kuipanga vizuri. Kwa hiyo una click hapa, unaangalia imefikia wapi, una click enter. Unataka mpaka hapo, una click enter. Unaangalia mpaka hapa chini, una click enter kwa ajili ya kujipanga maandishi yako katika hali nzuri kama hivi. Alafu una select kwa pamoja, unaweka yakae katikati, yawe center. Ukisha kumaliza hapo una zoom sasa, unaangalia namna gani unataka ili tuweze kuyafanya yawe kama hivi, kwa ajili ili crew, majina crew yawe madogo, majina hapa yawe makubwa. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kukifanya, una click mara mbili hapa, una select hayo majina ya crew. Kwa mfano tunaanza na hii, tunaangalia hapa tumeanzaje. Yeah. Okay, kama unavyoona hapo una click mara mbili, unakuja zako hapa una click. Ukisha click hii ile crew ambayo unahitaji unaiselect. Ukisha kuiselect unaangalia unahitaji hapa katika size ya font unahitaji ziwe ngapi. Kwa mfano 12. Unaiseti hapo. Kwa mfano mimi nataka ikae sawa sawa hapo juu. Kwa hiyo hapo, kwa hiyo utakuwa unaendelea na style hii ya kuweka by crew, ukaipa namba 12, 14, 14, hapa ukaweka 16. Kwa hiyo utakuwa unaendelea na style hii kwa crew nzima.
Assistant director. Kwa utakuwa unaendelea hapa, unaweka 12, 14 kwa 16. Okay, kwa hiyo hiyo ni style ya kupunguza majina ya crew kwa kuweka tofauti ili picha ya posta yako ionekane katika muonekano tofauti. Kwa hiyo hapo nasi umejifunza kitu jinsi tulivyoweka hizi crew mpaka hapo ilipofikia. Kwa hiyo unaendelea taratibu taratibu na text nyingine ambazo unahitaji ziwepo. Okay. Unaweka, unapunguza ukubwa kama kawaida. Unachagua fonti ambayo unahitaji iwepo. Unahitaji fonti za kawaida, posta yako ndio itakuwa inapendeza zaidi kuliko kuweka fonti ambazo zisizofahamika fahamika, itakuwa unaiharibu na itaonekana unprofessional. Kwa hiyo pendelea kutumia simple font kwa ajili ya kuweza kupendezesha kazi yako. Kwa hiyo unaona namna gani unaweza kupunguza size ya ukubwa, size gani unahitaji, utaangalia mwenyewe kitu gani unahitaji kwa sababu wewe ndio designer. Kwa hiyo kitu kwanza mwenyewe ukipende, ukishakipenda wewe ndio kila mtu atakipenda. Kwa hiyo unaweka center na una click background, unaangalia center, center hiyo hapo hapo iko center. Kwa hiyo kimbunga hicho. Okay, kwa hiyo unaendelea na fonti zako. Ukishamaliza unaangalia rangi gani unahitaji kuweka katika fonti zako. Kwa mfano hii nataka iwe nyekundu, na kliki nyekundu, dark red dark, alafu na angalia hapo ya kama unavyoiona jinsi ilivyo kwa sasa, inavyoonekana kwa sasa. Kwa hiyo unaendelea na taratibu hiyo ya text, unaangalia kitu gani unahitaji kiwepo, unaenda kuingiza kama unahitaji kuwe na background, yani unaangalia muonekano wa ile post yako mwenyewe, jinsi wewe mwenyewe unavyohitaji ndivyo unaweka. Kwa hiyo hizi huku chini hizi ni text za kawaida, kwa hiyo unaandika text za kawaida. Kwa hiyo huku chini unaweza unaandika, unaweka logo kama unahitaji kuweka logo utaweka logo, unahitaji kuweka production utaweka production. Kisha ukishamaliza hapo, hii inatakiwa kufanywa color. Kwa hiyo katika kufanya color unahakiki kwanza poster yako kile ambacho umekidesign ndicho ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kama ndicho ambacho unakihitaji, unaiselect yote kwa pamoja, unaitengenezea group, alafu una duplicate group. Ukisha ku duplicate una right click, una image. Kwa hiyo inakuwa picha moja. Kwa baada hapo kuna plug tofauti tofauti za kuweza kufanyia color. Kuna plug, kuna vitu vya nyingine sio plug, kuna camera raw unaweza ukaenda ukaifanyia color mwenyewe unayohitaji. Ya baada ya kuingia huku unaangalia color gani unahitaji iwepo ili ipendeze zaidi, unaweza ukaipa contrast ya unaangalia color ambayo unahitaji. Ukisha kumalizia hapo una okay.
Unaona jinsi muonekano wa hii poster ilivyobadilika. Kwa hiyo kitu ambacho wewe mwenyewe unakihitaji ndio unatakiwa ukifanye. Okay, nadhani mpaka hapo umejifunza vitu tofauti tofauti ambavyo ulikuwa huvielewi, ila kama kuna kitu chochote ambacho hukielewi basi unaweza ukaniuliza, ama kama hujafahamu unaweza ukaniuliza na mimi nikakujibu. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Eddie Salum TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salum, kwa ajili ya kujifunza video production, film production pamoja na Photoshop. Basi usiache kusubscribe. Nikutakie siku njema. Bye bye.